Stahiki, stahiki yangu, stahiki.
Muni, samahani kidogo, njoo ukae mara moja hapo, kuna jambo nataka nikuhusishe.
Toka lini kibaraka kakaa napokaa bosi wako?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
IK, toka kwenye sofa langu na utoke ndani kwangu.
Siamini kilichotokea. Lakini anyway, nilikuja hapa kutaka kukwambia kwamba hiyo nafasi uliyoipata itumie kwa kutunza pesa na vitu vyenye thamani, kwa sababu kuna leo na kesho, jamaa wangu.
Naomba unisikilize kwa umakini IK. Mimi ni bosi wako na sio rafiki yako. Halafu shtuka IK, una mikosi na hii imejionyesha wazi kuwa upo duniani kwa bahati mbaya IK. Na nikikutazama inaonekana umepatikana kwa ajali ya kondomu IK. Na kama sio hivyo, basi waliokuzaa walifanya bila bismillahi. Wewe ni kibaraka tu, utabaki kuwa kibaraka. Hauwezi kumshauri bosi wako kamwe.
Muni, hivi kumbe unamaanisha unachokisema? Nimefikia stage unanitukania wazazi wangu. Unakosea sana rafiki yangu. Kumbuka ni wapi nimekutoa. Ulikuja kwangu ukiwa huna hifadhi ya kulala, sehemu ya kula na wala chochote. Lakini leo nasikitika kuona unanilipa haya. Ama kweli nimekubali. Mtu unayeshikana naye mkono, unayeambatana naye katika vitu vyote ambavyo unafanya, hakika mwisho huja kuwa kama adui yako. Nimekubali matokeo, lakini kaa ukijua kuwa kuna leo na kesho. Hujajipata kiasi cha kwamba mfikie stage ya kumdharau kila mtu. Asante na kuacha na maisha yako.
Alafu subiri. Kuna kitu nimesahau. Leo kuna mgeni atakuja. Na mgeni huyo ni wa kike. Atakapofika naomba muelekeze nipo sebuleni. Maana huyu anti amesafiri na ndo wakati wangu sasa.
Amesafiri?
Hata rafiki yangu wa karibu ndiye ananipa yote maumivu, amesahau wapi tumetokea, amebadilika. Nakosa cha kujibu moyo wangu, nakosa cha kujibu nafsi yangu, nabaki kuvumilia, nafasi yangu iko pale pale. Wengine wanaua kisa mali, wengine wanaua kisa mapenzi, tunaenda wapi?
Una muda gani mpaka sasa ukifanya kazi kwenye hii nyumba?
Vipi, unataka unilipe?
Hapana. Lakini kuna siri ipo ndani ya hii nyumba.
Siri? Siri gani? Au kuna kitu gani umekiona?
Ngoja nifuatilie. Nikishajua kweli nitakuja kukwambia. Leo ratiba iko vipi?
Leo napika chapati na chai ya maziwa.
Ah, okay. Basi poa.
Poa basi.
Mimi niko ndani.
Haya.
Vumilia, nafasi yangu iko pale pale. Wengine wanaua kisa mali, wengine wanaua kisa mapenzi. Tunaenda wapi?
Vizuri sana. Hujafungua mlango kwa bahati mbaya, bali umefungua mlango kwa nguvu ya kimbingu ajili ya kufumbua vitu vilivyojificha. Koma sava.
Yaani watu wafupi bana, na akili zao ni fupi vile vile. Hapo hapo wewe ni mweusi na akili yako ni nyeusi ti iliyojaa chuki. Hapo unaona unaumia na kuniona mimi nina faidi. Labda tukuache mwenzetu upo kwenye siku zako.
Kaka, matunda yangu ni matamu na kabla sijaingia barabarani nahakikisha nimeosha. Kwa hiyo ukila natumai utapata ladha uliyotarajia.
Leo nimeamini kuwa ladha macho ni kuona kitu kizuri. Hakika wewe ni mrembo. Vipi? Unaitwa nani vile?
Uko kwa nini kakaangu? Niko hapo kukuzia ndizi. Naitwa Salma.
Salma. Wewe umeumbika na ukaumbika tena. Vipi? Naweza kukata tiketi nikiingia kwenye safari ya mahusiano kati yangu mimi na wewe?
Mbona ghafla sana kakaangu? Afu nyinyi wanaume ndio huwa mpo hivyo. Huwezi kumsema vibaya mwanamke ambaye umekutana naye. Umetupa ndoano? Mimi samaki, acha niangalie chambo ulioweka kwenye ndoano kama itafaa kwa kuliwa. Alafu jibu lako nitakupa siku nyingine.
Asante. Basi naomba nipatie namba yako ya simu. Nitakupigia piga hata story. Si unajua muda mwingine nakuwa nimeboeka hapa. Kama unavyojua kazi zetu za ulinzi.
Kwa bahati mbaya simu yangu sipo nayo na namba yangu pia kichwani sijaikariri. Kuwa mvumilivu.
Huyu kibaraka katumia shilingi ngapi?
Katumia shilingi 600.
Oh. Na ndizi zilizobaki zinagharimu shilingi ngapi?
Shilingi 5,000.
Ukiunganisha na 5,600, si ndio?
Chenji itakayobaki naomba uweke vocha. Sawa.
Asante.
Na kitu kingine naomba unipatie namba yako ili zitakapokuwa zinaisha naweka oda.
Sawa.
Okay, asante. IK, naomba uchukue hizi ndizi upeleke jikoni na mwambie A1 anitengenezee juisi ninayoipenda.
Hata rafiki yangu wa karibu ndiye ananipa yote maumivu, amesahau wapi tumetokea, amebadilika. Nakosa cha kujibu moyo wangu, nakosa cha kujibu nafsi yangu, nabaki kuvumilia, nafasi yangu iko pale pale.